Katika kutambua na kuthamini mchango wa walimu wastaafu, halmashauri ya mji wa Geita imeandaa bonanza maalum la michezo ambayo inatarajiwa kufanyika Jumamosi hii. Tukio hilo linakutanisha walimu wastaafu pamoja na walimu wanaoendelea na kazi katika hali ya kujenga ushirikiano na kuenzi utumishi wao wa muda mrefu. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa elimu wa msingi wa halmashauri ya mji wa Geita, Sostenes Mbwilo, alisema ameandaa michezo mbalimbali ikiwemo kukimbia, kuvuta kamba na mpira wa miguu. Lengo kuu ni kuthamini kazi na mchango wa walimu hao katika kipindi chote walichokuwa kazini na kuhakikisha wanapata fursa ya kuungana na wenzao katika tukio hili la kipekee. Kwa upande wake, afisa elimu wa sekondari Rashidi Muhaya ametoa wito kwa wananchi na watumishi wa umma kujitokeza kwa wingi kushuhudia bonanza hilo, akisisitiza umuhimu wa kuwaunga mkono walimu na kushiriki katika hafla hii ya kihistoria. Bonanza hili ni ishara ya shukrani na heshima kwa walimu ambao wamekuwa msingi wa maendeleo ya elimu kwa miaka mingi katika mji wa Geita. Hii ni News Update Media.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Sostenes Mbwilo, afisa elimu msingi katika halmashauri ya mji wa Geita. Nachukua fursa hii kuwaalika walimu wote wa halmashauri ya mji wa Geita. Siku ya tarehe 2 Jumamosi tutakuwa na bonanza kubwa litakalofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Kalangalala. Dhumuni la bonanza hili ni kuwapongeza na kuwashukuru walimu wetu wastaafu wapatao 19 ambao wanastaafu kati ya Januari mosi mwaka huu 2024 mpaka Desemba 31. Dhumuni la bonanza hili ni kuwashukuru walimu wetu ambao wametumika kwa muda mrefu, wameitumikia serikali, baadhi yao wametufundisha vile vile. Kwa hiyo halmashauri imeona ichukue fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya ya kulitumikia taifa hili, wametupa maarifa mbalimbali. Lakini pili, walimu hawa tunawapongeza na tunawashukuru vile vile kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Bonanza letu litafanyika siku ya Jumamosi kama nilivyosema, ambalo litatanguliwa na michezo ya jogging. Tutakuwa na jogging, mbio fupi ambazo zitaanzia katika eneo la Gedeko pale ambapo ilikuwa halmashauri ya mji zamani. Kwa hiyo tutatoka pale na jogging laini tu ambayo tutatoka pale Gedeko mpaka katika viwanja vya Kalangalala, shule ya sekondari Kalangalala. Kwa hiyo tutakapofika pale katika viwanja vya shule ya sekondari Kalangalala, tutakuwa na michezo mbalimbali. Sehemu kubwa itakuwa ni michezo baina ya tarafa, walimu wote wa tarafa ya Kasama na walimu wa tarafa ya Geita. Michezo itakayoshindaniwa itakuwa ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa kikapu na michezo mingine mingi. Lakini vile vile kwa hao wastaafu, kwa sababu umri wao umeendaenda kidogo, tutawapa wao, watakuwa na mchezo wao maalum wa kukimbiza kuku. Yule atakayebahatika kumpata basi ataondoka naye kama zawadi yake. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, hata wale ambao sio walimu, mje mshiriki, kwa sababu kwa namna moja au nyingine walimu hawa wametufundisha, wamefundisha watoto wetu. Tunawakaribisha sana.
Msingi ni kawaida binadamu mnapokaa pamoja huwa inafika muda wa kuagana. Sasa sisi tumekuwa familia katika sehemu hii ya uwajibikaji kwa maana ya ajira, kama sekta ya ualimu na walimu wenzetu ambao wamehudumu toka walipoajiriwa mpaka walipotimiza umri wa kustaafu. Kwa hiyo wenzetu wamestaafu na tunashukuru kwamba wana afya njema. Kaona ni muhimu kuandaa kitu kwa ajili ya kuagana nao. Kwa hiyo tumeandaa hafla ambayo itafanyika tarehe 2 jioni kwa ajili ya kuagana na wenzetu ambao tumekuwa nao muda wote. Lakini hafla hiyo kubwa ambayo tunategemea itakuwa ni ya kukumbukwa, lakini itatanguliwa na bonanza ambalo itakuwa asubuhi ya tarehe hiyo hiyo 2. Tutakutana walimu, tutacheza pamoja, tutazungumza pamoja, tukiwa ni maandalizi ya kuaga wenzetu ambao sasa wamehitimisha safari yao ya utumishi.